Shangazi jamani, nimepata bonge la siri, yani kukaa nalo siwezi, kichwa kinaniuma, yani nasikia yani nitangaze kama ulimwengu mzima. Shangazi wewe wakuzaa na mganga, shangazi yangu wewe Zimba. Zimba, umeendaje kuanguka kwa Kalmanzila shangazi? Unajua yani umeenda kutuletea baba mganga, baba wa kishirikina manyaunyau jamani, mapaka paka. Ndio maana kumbe dada yako anatembea na vipaka. Kumbe ukoo huu jamani umejaa waganga. Moana, tafadhali, ili jambo niachie mimi, ni la kwangu mimi. Hebu achana na hayo mambo unayozungumza. Unajua ni kwa kiasi gani hayo mambo yanaweza kaleta shida. Hebu niachie mimi. Unafikiri kwamba mimi nilipenda? Unajua mimi nilikuwepo kwenye njia gani mpaka nikaanguka kwa huyo mganga? Moana, tafadhali, naomba usije ukaniumiza kichwa. Tayari kichwa changu kina mambo mengi. Tayari nawaza vitu vingi katika akili yangu jamani. Usiniharibie akili. Ama kweli mganga na upo hali walimkavu. Shangazi wewe leo umedodeka, limekushuka tena likakushuka sana. Sasa shangazi, ulivyokuwa unajidai wewe shangazi wa hadhi, hadhi yako iko wapi shangazi? Manyaunyau mapaka. Ei. Kama naona Kalmanzila alivyokuwa anatupa mambo yake huku na kule. Ha, kumbe alikuwa anapangua kisambusa. Shangazi wewe, yani umenitia unyonge. Umenitia unyonge shangazi, umenitumbukiza nyongo kwenye natamani wewe watu wote mjini wajue. Ishia hapo hapo Moana, haya ni matatizo yangu. Hebu niachie, nitayamaliza mwenyewe. Huna haja wewe kuanza kupiga kelele na kuanza wewe huko mjini sitaki mtu yoyote ajue hili. Tafadhali. Tayari nina mambo mengi sana na huyo mzee Frank. Usiende kuniongezea matatizo mengine kwa sababu siwezi kuyabeba. Hapa nilipo tu tayari nimeshachoka. Na bado tena unataka kuniongezea uchovu? Hapana Moana, usifanye hivyo. Shangazi bada, utaki mtu ajue wakati mganga mume wako? Si watambue kwamba huyo mume wako mume gani? Shangazi, wacha kunitia uoga bwana. Wacha kunifanya mimi yani nianze kutumbukia nyongo. Shangazi.
Kiukweli mimi nampenda sana Moana, na ndio maana niko naye mpaka sasa hivi. Ni mtu ambaye nimekuwa naye karibu na mwamini. Ni mtu ambaye tumeishi sana kwa upendo, japo ya changamoto ambazo tunazopitia, na najua kwamba wewe hupendi pendo letu liweze kuendelea. Unaniona kama mimi ni mzee kuliko Moana, unaniona kama ni mtu ambaye nisiyefaa. Lakini mimi ninachotaka wewe uelewe ni kitu kimoja. Mimi binti yako nampenda sana sana kupita maelezo.
Kwa sababu umekuwa ukimsaidia sana Moana. Sawa, lakini sitopokea mahari yoyote. Sitopokea mahari kwa mikono yangu. Nilitaka tu kujua, hata ikitokea nimekufa, nijue Moana nimemwacha katika mikono ya mtu ambaye anasema anampenda kweli. Najua haukuwa chaguo langu. Nilitamani mwanangu aweze kupata mwanaume wa maana, lakini ni wewe ulitokea.
Mama, unavyosema kwamba mwanaume wa maana ni kwamba unanitusi mimi sina maana yoyote. Lakini mama, mimi najua kinachotakiwa kiwe cha muhimu, cha umuhimu zaidi ni kile, ni kwamba unampenda, mnapendana kwa dhati. Anaweza akaolewa na huyo mwanaume mwenye mapesa mengi ambaye wewe unamtaka, lakini na bado asiweze kufika mahali popote, au akawa anamnyanyasa. Sasa atakuwa amefanya kitu gani? Hakuna chochote atakuwa amebadilisha.
Nilimaanisha kwamba wewe ni chaguo la Moana, lakini haukuwa chaguo langu. Sikufurahishwa wewe kumuoa binti yangu, lakini tayari imeshatokea. Nitafanya nini? Kilichobaki ni kukubali na kusafisha moyo. Ndicho kilichobaki na ndicho nilichofanya. Basi kama unampenda Moana, mpende Moana, usimuumize. Kwa kweli nakushukuru sana ndugu yangu kwa kuja kuniona. Unajua kwa vituko ambavyo mamangu amefanya, ni ngumu kuweza kujua kama ungekuja hapa. Lakini pia leo ni siku njema sana kwangu. Ni kwamba ikiwa mama yangu atamkubali Mangi, basi mimi na Mangi tutakwenda kuanzisha safari yetu pamoja. Na kiukweli Ana, mimi nakuonea raha sana wewe kuwa na mume wako ambaye mnapendana tena kwa dhati kabisa. Alafu na mama yako naye amefurahia Kuwa na mahusiano kwa mahusiano yenu. Usijali Mansuni, mpaka hapo ulipofika umepiga hatua. Unakumbuka vitu ambavyo ulikuwa unavitaka na sasa hivi vimebadilika. Mimi nakuona sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye uliyekomaa kiakili. Hivyo usijali, mama yako atakusikiliza tu na uamuzi ambao uko nao, na ni kwa sababu unampenda kwa dhati Mangi. Mimi niko hapa tu kwa ajili ya kukusaidia na kukusupport katika kila kitu utakachokihitaji. Sitaki ubaki peke yako, hata kama mamako alitukosea, lakini sisi tuko pamoja na wewe, hasa katika wakati huu mgumu. Ana, mimi nashukuru sana. Kiukweli nimejaribu kuwapigia ndugu wengine, hata hawajashika simu, na wengine wamesema hawawezi kabisa kuweza kumchangia mama yangu. Hiyo yote ni kwa sababu mamangu alikuwa anawajibu vibaya, alikuwa yani ni mtu ambaye hana upendo, aliwafukuza nyumbani. Kwa hiyo kiukweli yani mama yangu sijui hiyo pesa itakamilikaje, lakini anatakiwa afanyiwe operation kwa haraka, na nashukuru sana. Pole sana Mansuni, usijisikie uko peke yako, tuko pamoja nawe. Mimi nitaangalia pale nitakapoweza kukusaidia, na pia nitajaribu kuwauliza marafiki zangu wawili watatu ili waweze kunisaidia. Najua hawezi kukataa, lakini pia nitamshirikisha shemeji yako Robert. Naamini kabisa Robert ni mtu ambaye ana moyo mzuri. Hiyo pesa tutaifikia. Ni nyingi, lakini pia ni kidogo kukiwa na watu wengi ambao wataweza kutushika mkono. Kwa hiyo usijali, atafanyiwa tu upasuaji. Ondoa shaka kwa hilo. Oh, asante sana. Asante sana ndugu yangu. Kiukweli umenifaa wakati wa shida. Umekuja wakati ambapo mimi hata sikutarajia kama ungeweza kutokea wala kujihusisha na sisi. Ana, wewe na mama yako mbarikiwe sana. Mna moyo wa ajabu kwa kweli. Ama kweli waliofanya kitendo hicho ni watu wabaya sana. Watu wawili wamewezaje kumwingilia mtoto kama yule? Ni kweli tabia zake sio nzuri, lakini huwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Ama kweli hicho ni kitu cha ajabu sana. Sikutarajia kuna binadamu wa kawaida anaweza kufanya kitu cha namna hiyo kwa binadamu mwenzake. Ah, kiukweli mimi nimejisikia vibaya sana sana, zaidi ya sana. Hicho kitu ambacho Kidawa alichopitia hakipaswi mtu yoyote kuweza kukipitia. Sijajua mazingira anayokaa yule binti ni mazingira ya aina gani, kwa sababu inaonekana kabisa yule binti hayuko katika mikono ya wazazi wake. Laiti kama angekuwa kwenye mikono ya wazazi wake asingepatikana katika danguro. Na kama basi hivyo, basi wazazi wake yawezekana hawajui walipo. Wewe umesema ni ndugu yake, hebu niambie yule binti anaishije? Kwa sababu pia yani kuna vitu ambavyo inabidi tuongee na mzazi wake eh? Ni kweli kabisa daktari, hicho unachokisema ni kweli. Mama yetu alifariki muda kidogo, aliniachia mdogo wangu mimi pamoja na ndugu yangu mwingine ambaye ni dada yake sasa na huyu. Tuliishi watatu, na kiukweli huyu binti unavyomuona ni kama binti ambaye hana malezi. Hata ukimwambia kitu chochote hawezi kukusikia. Tulimuonya sana kutokana na hiyo tabia na hicho kitu anachokifanya, lakini hakuweza kutusikiliza. Angalia sasa, leo kimempata kitu ambacho hakuna mtu yoyote ambaye angependa kimtokee. Sijui tunamsaidiaje, lakini ni vema tukampatia huduma. Mtawezaje kumdhibiti? Kwa sababu ikitokea kimetokea kitendo tena kama hiki, basi atakuwepo katika hatari kubwa sana. Hata kuja kupata kwake mtoto itakuwa ni ngumu. Lakini pia ningependa kufahamu, wewe ni dada yake ambaye mmezaliwa tumbo moja ama dada yake wa mjini tu wa kufikia? Sio kwa ubaya, lakini kuna mambo ambayo ningependa kuzungumza na aidha mzazi wake ama ndugu yake wa damu kabisa, ili aweze kuyafahamu na aweze kumsaidia. La sivyo kitakuja kutokea kitu kingine. Mimi ni dada yake wa damu na ndio ambaye ninaishi naye pamoja na huyo ndugu yetu mwingine ambaye kwa sasa yuko kazini. Unaweza tu kuniambia chochote unachotaka kuniambia daktari. Mimi niko na nitamsaidia. Itakubidi uende pale kwenye dirisha la accountant na ukapate kulipa hiyo pesa. Baada ya kulipa hiyo pesa, utakuja hapa. Tutazungumza zaidi kuhusiana na mdogo wako, kwa sababu ni vema mkafahamu, mkajua namna gani ya kuweza kuishi naye na ni vyakula gani anatakiwa kula. Naona leo umekuja na sasambu lako kichwani kama vile mcheza ngoma.
Sijui mcheza ngoma wa kijiji gani. Ah, umekaa kazini muda wote ule, haukuona umuhimu wa kunipatia taarifa, lakini uliona umuhimu wa kumpatia taarifa Meku. Unataka mimi ninyamaze tu kwa sababu wewe ni mfalme, sijui ni mke wa Meku tuseme, sijui umeshamvuta masikio, umemwekea vidawa. Maanake hizo chai zinazopikwa sina uhakika nazo kama ni chai za kibinadamu, zinaweza zikawa ni mambo mengine kabisa. Ehe, una habari, una lolote lile la kuniambia?
Kwani mimi nimekukosea kitu gani? Taarifa nilitoa. Kama bosi mkubwa mwenyewe amekuja kuniona nyumbani kwangu, kuna shida gani? Sidhani baada ya vile vibao ulivyonipiga ulitegemea mimi nije kazini. Ningewezaje kuja kazini nikiwa na maumivu? Aliyenipiga vibao ni nani? Si wewe? Kwa wivu wako wa mapenzi. Unaleta wivu wa mapenzi katika kazi? Ha? Eti nilitakiwa nije kazini, nilitakiwa nitoe taarifa kwa nani? Kama bosi mkubwa mwenyewe alikuwepo, mimi ni nani? Ha?
Hivi wewe mwenye kitako utasema kiwiko cha jambazi, unataka kuniambia kitu gani wewe? Unataka kujiona kama vile umeniweza? Yaani hayo mashavu yako yamekaa kama unga wa ndere. Yaani unataka kujidai sasa wewe ndo unataka kutawala hii hoteli. Kwa taarifa yako, sitobandua mguu hapa. Ulikuja ukanikuta, niheshimu kama ulivyonikuta. Unataka kuleta ujinga hapa? Yaani unataka kujidai kama vile mtu ambaye ana umuhimu sana katika hii kampuni?
Dada mwenye mawivu yake, nenda kapambane na penzi lako kwa Meku. Kwa taarifa yako, siku ulionipiga ndio siku ulioua utu wangu kwako unaoitwa Casablanca. Yaani mimi ni mtu mwingine tofauti kabisa. Na Meku nitampekecha, nitampa kila kitu anachokitaka. Utaona namna tafutiwa na mimi hivi hivi unavyonitusi na kitako changu hicho ulichosema kama kiwiko cha jambazi, lakini atanipenda zaidi. Hayo madingodingo yako ndiyo yatakayokuangusha hapa. Huna chochote utakachoondoka nacho hapa zaidi iko kibugubuta ulichokiweka huko kichwani. Mchukue sasa, si unaona umempata? Mchukue kwanza, mnafanana. Huyo Meku mwenyewe ni nani? Ni Mungu. Angekuwa Mwenyezi Mungu ningeng'ang'ana katika vazi lake, lakini mimi nina uwezo wa kupata mwanaume ambaye mwenye pesa, mwanaume mwenye heshima zake. Sina uwezo wa kushare penzi na Bahamedi mimi, tukakaa tunakimbizana na Bahamedi. Ah, we, sio kweli.
Hakuna mtu ambaye anakuja huku akatuona. Ati jamani, Kashata si alikuwa hakutaki wewe? Mimi niko hapa, naweza kuliwazika na penzi kidogo, ukanipatia penzi. Nasikia unapenda sana wamama, na mimi ni mmoja wa wamama ambao nitakupa faraja ya moyo.
Hai, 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 hai. Wewe ukanipa faraja ya moyo ya kupeleka wapi? Faraja ya moyo gani? Unataka kuniua? Yaani na hivyo vinyogo ulivyovaa huko kichwani. Alikwambia Kibaukata ni mtu wa kuuawa? Sikiliza nikwambie mama mganga, mimi sio saizi yako we bibi. Natoka na wapi na bibi kama wewe? Yaani mimi wewe.
Sasa kinachokutisha ni kitu gani? Nini kinachokutisha? Kwani hujawahi kumwona mwanamke anapenda paka amekumbata paka wake? Hiki kinyago cha paka wala kisikutie wazimu. Kinachotakiwa kukutia wazimu ni penzi langu mimi. Hebu niangalie nilivyokuwa mweupe, mtoto mrembo. Naweza kuwa nimeenda eji, lakini naweza nikawa na kautamu kangu. Sikiliza nikwambie kijana, unaweza ukawa hujapatiwa kumbato la mama kama mimi, ukaliona namna gani linavyokuwa zuri. Unajua nimekaa hapa kijijini naona kama ukungu kidogo unanielemea.
Hivi kweli mama mtu mzima kama wewe hata huoni aibu kuongea maneno unayoongea? Ai, mimi nina mpenzi bwana. Nina mpenzi ambaye ananitunza vizuri. Yaani unakuja kuniambia mambo ya ajabu kabisa. Nikaribishe waganga katika nyumba yangu. Hai, yaani ulete siafu ndani waje wakung'ate mwenyewe. Wewe sikiliza nikwambie. Hebu nendeni rudi huko kwa kaka yako. Maanake huyo ndo anaweza kukuhimili. Mimi na hivyo vituko ulivyokuwa navyo siwezi kabisa. Yaani umekaa kinyaunyau. Eti paka. Paka si uchawi huo.
Mama mtu mzima, nilikuzalia bibi yako au nilikuzalia mama yako? Wewe, mimi sio mama mtu mzima. Mimi naitwa Lady, sio mama mtu mzima. Unaweza ukawa unasema kwamba mimi ni mama mtu mzima, lakini ule muuza gongo ana tofauti gani na mimi? Tena mwenyewe mweusi siwi, mweusi siwi, na bado unaruka naye. Nafikiri sikuona jinsi mlivyokuwa mnapeana mapenzi moto moto, nami nilitamani kwa sababu kaukungu kamenipiga na sina mtu wa kukitakasa.
Sasa mbona unaondoka hata hujaniandalia nguo zangu? Yaani wewe tayari umeshavaa na kuondoka.
Na sijui ni wapi ambapo unapoelekea.
Wewe ni mwenda wazimu, akili zako haziko vizuri, huna mikono ya kuandaa nguo zako mwenyewe. Mimi ni kimada wako. Nenda kamwite huyo kimada wako ambao ulikuwa unaweza kumleta huku nyumbani, na mimi mke wako nipo. Hata uogopi, huna hofu yoyote. Aje kuandalie nguo za kwenda kazini. Sio mimi, hiyo sio kazi yangu.
Lakini Marebele, kwa nini unaniadhibu kwa kitu ambacho tayari nimeshaomba msamaha? Wewe ni mke wangu. Huyo mtu ambaye uliambiwa kwamba alikuja huku nyumbani, hakuna mtu yoyote ambaye amekuja huku nyumbani. Nikwambie mara ngapi mke wangu? Niseme kitu gani ambacho unaweza kunielewa? Kwa sababu kila nitakachokisema mimi naonekana kama mtu mbaya, naonekana kama mtu usiyekuwa na akili, naonekana jambo nitakalolisema litakuwa ni la uongo tu. Hakuna kitu kitakachotoka mdomoni kwangu ukakiona kama ni kitu cha kweli. Marebele, vitu vingine unanionea.
Katika hii nyumba tulikubaliana kila mtu atafanya kazi zake, kila mtu atafanya majukumu yake kama mwanaume na mwanamke. Wewe utafanya pati yako na mimi nitafanya pati yangu. Kwa sababu uliamua kuvunja muunganiko wetu kwa umalaya wako, mimi sina kitu chochote ambacho naweza kukusaidia kwa sasa. Ingekuwa ni vyema ukajifunza namna kufanya hizo kazi, kwa sababu hukuoa msichana wako wa ndani wa kufanyia kazi. Ulioa mwanamke, tena mwanamke anayejitambua na kujiheshimu. Wacha mimi niende kazini nikatafute pesa. Kalale kama unaona huwezi kupasi nguo.
Yaani Marebele anaamua kuondoka kabisa wakati mimi nazungumza. Hii ni dharau ya namna gani? Yaani ananiacha mimi hapa. Ni makosa gani au niliyoyatenda ambayo yanastahili kulipwa namna hii? Huu ni ubabaifu. Yaani eti kwa sababu tu nilienda nikatembea na mwanamke mmoja, nikatembea na wanawake wawili, hicho ni kitu gani cha kumhukumu mume wako? Mume ambaye amekuwa akikutumikia miaka yote na hujawahi kumpa hata kifaranga hata kimoja. Hakuna mtoto yoyote ambaye hata anacheza huku ndani. Halafu anataka kuja kuniletea ujinga. Ngoja leo urudi, kitawaka moto. Kama mbaya wacha iwe mbaya.
Hivi we Mionzi, bado unanifuatilia? Huna hata haya?
Mtu hawezi kuja dukani kuja kununua vitu, anakuwa anakufuatilia wewe. We ni nani? Ni rais wa nchi ama ni mtu gani? Sikiliza nikwambie, usijipe umuhimu kwa kitu ambacho hakina umuhimu na wewe. Wacha kujidai kama mtu ambaye una maana wakati hauna maana yoyote. Unataka kuleta ujinga hapa? Sikiliza nikwambie, mimi nimekuja dukani kama walivyokuja watu wengine. Kwa hiyo achana na mimi. Wewe nilishakuacha, achika, kaa mbali na mimi. Wacha kujijengea picha kama wewe ni mtu wa muhimu. Huna umuhimu wowote wewe. Zaidi sana tu ni mtu kama watu wengine.
Yaani mimi Linda nijipe umuhimu kwako wewe? Wewe ni mwanaume wa aina gani? Mbona sikukumbuki katika historia yangu kama nilikuwa na mtu wa namna hiyo? Nakumbuka kulikuwa kuna mlinzi wetu anaitwa Mionzi, na utakuwa ndo wewe. Sasa unajipa umuhimu gani katika maisha ya nani? Wewe unaweza kuwa na mtu kama mimi? Eh? Wewe umechanganyikiwa. Endelea kula pesa za wajinga wenzio. Umesikia wewe? Mwangalie na masharubu yake. Umeoteshwa ndevu, kumbe mtu mwenyewe unapenda kulelewa kama kitu gani? Ndevu tu za bure, na njaa itakuua mwaka huu.
Nikikuangalia na kuona kama mwanamke aliyechanganyikiwa, uliyejaa na chuki kubwa sana. Na hiyo yote ni kwa sababu sikutaki. Ni kitu gani nitakwambia kwamba sikutaki ukielewe? Hakuna kitu chochote ambacho unaweza kukibadilisha katika maisha yangu. Zaidi sana wewe ni sawa sawa tu ni kama jamvi la wageni. Unafuta miguu yako, unapita, unaenda na shughuli nyingine. Una kitu gani cha zaidi? Kujidai maisha ambayo hauna. Hicho ndo kitu pekee ambacho umebakiwa nacho. Na uendelee na safari yako kuu.
Taarifa yako nikwambie wewe bwana, na kujua tabia zako za kulelewa. Na kama unafikiri mimi nakuja kuwalea watu wazima, Najua unanusia nusia mahali ambapo paliko na pesa, lakini msimu huu pesa hutopata hata mia. Kwanza sitembei na wanaume wa aina yako, wananuka mikojo, wachafu kuoga, wananuka jasho ambalo lisilokuwa na pesa. Unajua jasho zuri liwe na pesa. Una chochote, unamiliki tu kichwa kikubwa kama tanki la mahindi.